Ningetaka Prime Minister, umesema niko na deni ya huyu mzee, that is true. You are right. Huyu Kiboko Brigadier aliomba Rais William Ruto ya kwamba anajua pahali shujaa wetu Field Marshal Kimathi alizikwa, na rais akakubali apewe nafasi na wengine, twende Kamiti itafutwe. Lakini wiki moja tu kabla hatujapanga akakuwa na shida, na we were waiting for him to get well and I was monitoring his performance akiendelea, ndio ametuacha. That commitment is still there and I am going to call a meeting of 10 leaders of Mau Mau, the senior ones from the 11 counties ya Mlima Kenya, wakuje pange la kwangu Sagana, tupange, waende Kamiti wakae, hata kama ni mwezi moja, miezi mbili. Prime Minister, umesema utakuja huko ujiunge na hawa, karibu. Wewe unajua Kamiti vizuri, na wewe umesema mimi sijui Kamiti, it is true. Lakini Rais Uhuru Kenyatta na wewe mlikuwa mnanipangia kwenda Kamiti, Mungu akakataa. Si ni Mungu alikataa? Waliniwekelea makesi ya uongo ati nifungwe, ati kwa sababu nimekataa kuunga huyu mzee mkono. Na mimi sikuwa na maneno. I had my right and choice ya William Ruto. So mimi it's true I have no experience in Kamiti. And God amenisaidia, mlitaka niende hapo, Mungu akaniokoa. So wewe tutakualika kuja tusaidiane from your experience in Kamiti. If there is some useful information you can offer, tusaidiane. Finally, former Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo. Najua kikwetu, maybe huyu gavana atakwambia. Auga mundu wanarumwo ni nyamu njiru ri, ona kanyũngũ ageka atĩa? What we say, somebody who has been bitten by a black snake, even when you see a black pot, you run away. And it's good I tell you today because you are here and you have raised the matter. We fear you. The reason, ulikuja ukapatana na mtoto wetu Uhuru Kenyatta, alikuwa mtu mzuri, alitupenda, alitufanyia kazi. Mliposhikana na yeye akageuka. Akija kwako alikuwa anacheka, akija hapa ako na makasiriko, tukakuwa na wasiwasi. That is the reason, and I must tell you that is why tukisikia mambo ya salamu tunakuwa na uoga. Mimi mwenyewe Uhuru Kenyatta, I was his personal assistant. He was my best buddy. Tulikuwa tunakula pamoja, tunakunywa pamoja, anatembea kwangu, natembea kwake, watoto wetu walikuwa marafiki, mabibi zetu walikuwa marafiki. Aliposhikana na wewe akanigeuka mimi, anataka kunifunga. That is why we fear. I must tell you today because that is why when Uhuru Kenyatta before ashikana na wewe alikuwa anaenda kanisani kila Jumapili. Mliposhikana hakwenda kanisani tena. That is why tuko na wasiwasi. Lakini if you assure us hakuna kitu kitafanyika kwa rais wetu mkipatana, muendelee. Lakini sisi katika area hii tunaogopa. Katiguo muda cokagia kana harĩa gekire atia? Mundu ndacokagia kana harĩa gekire atia? Ndona no egenjere muthuri uyu, lakini hatuna ubaya. Former Prime Minister, wewe umpigania second liberation, we respect you. We respect your democratic credentials as a senior citizen, and nobody has any problem. What we are saying, former Prime Minister, what is the purpose of elections? Elections are won and lost. Once you win, you govern. Once you lose, you become the opposition. But the kind of mongrel that Uhuru Kenyatta created in 2018, you could not tell who is opposition and who is government. And that is why there was theft of public resources, because there was no opposition to check anybody. So we are saying ourselves, come we talk, but you and your people cannot join our government. It is not possible because there is no constitutional provision, and we also cannot accept it because you mess us up the way you messed Uhuru Kenyatta.